Ni tukio ambalo limezua gumzo kote duniani na kusababisha taharuki miongoni mwa Wapakistani na waandishi wa habari kote duniani. Mwandishi wa habari maarufu wa Kipakistani aliuawa Kajiado jana usiku. Kulingana na taarifa ya huduma ya polisi ya kitaifa, Sharif alikuwa akiendeshwa na kakake Khurram Ahmed walipoagizwa na maafisa wa polisi kwenye kizuizi cha barabarani kando ya barabara ya Kiserian Magadi kabla ya kufyatua risasi na kumuua papo hapo. Wakitoa taarifa iliyotolewa na polisi wa Magadi, kitengo cha polisi katika barua iliyotiwa saini na msemaji wa polisi Bruno Shioso limeelezea masikitiko yake kufuatia tukio hilo, uchunguzi na pia mamlaka huru ya uangalizi wa polisi IPOA ikitoa taarifa yake kwa uketo.
There is alleged police killing of a Pakistani national at Tinga Market, Kajiado County last evening. Our rapid response team has already been dispatched to look at that matter. The name of that Pakistani national is Arshad Mohammed Sharif, aged 50, who incident happened on 23rd/10/2022 at 22 hours.
Hata hivyo, tukio hilo linaweza kuwa na madhara makubwa katika uhusiano kati ya Kenya na Pakistan. Kufuatia hili, Rais William Ruto alipigiwa simu na Waziri Mkuu wa Pakistan Shehbaz Sharif kuhusu mauaji ya mwandishi wa habari huyo. Aidha, mamlaka huru ya uangalizi wa polisi IPOA inasema matukio sawa na hayo yamerekodiwa kwa miaka mingi wakati wa utawala wa kitengo cha huduma maalum SSU ambacho kilivunjiliwa mbali hivi majuzi na Rais William Ruto. Katika hatua ambayo inaonekana kuwa ni wakati wa kuokoa maisha, mamlaka inayoongozwa na Anne Makorit IPOA inasema Inspekta Jenerali wa polisi hakuwahi kushiriki kwa maelezo ya kuwepo kwa kitengo hiki cha SSU. IPOA sasa inasema kuwa kitengo maalum cha ndani hakiwezi kufanya uchunguzi kuhusu mauaji ya kiholela ambayo yangeweza kusababishwa na kitengo hicho na kwamba inapaswa kufanywa na mamlaka na mashirika mengine husika.
Inspector General is a state officer where the relevant chapters apply. The same with us. So we are all obligated to comply with the law. Actually, the requirement to produce documentation, information, and obligation to cooperate with the authority is anchored in our act and also in their own act, that is the NPS Act. So we are hoping that the Inspector General and other officers within the NPS that have in one way or another control of the document information relevant to investigation of SSU unit and any other unit of the NPS that we may or may be of interest to us should be able to avail this document so that we do not invoke unnecessary provisions of our act that may actually waste a lot of public officers and state officers' time in court seeking the back and forth and so on. We are hoping that we will have cooperation to ensure this matter is closed once and for all. Kenyans have lost lives, and we are not saying it's police officers who have done it, but when a complaint has been lodged to us, we have an obligation to do what? To investigate. Now, in this list that Madam Chair did mention to you, the list has 112 complaints and also victims that are listed there. It is not 100% that it's the police that have caused those disappearances. They are, because the people who come to complain, the complainants who have come to us have not pinpointed at a particular police officer. So it's investigations that eventually will reveal who are the persons involved in these enforced disappearances and so on. So investigations are on different stages.
IPOA bado inaendelea na uchunguzi huru kuhusu madai ya kuhusika kwa DCI kitengo cha huduma maalum SSU katika kutoweka kwa raia wa India na dereva wao Mkenya Nicodemus Mwania Julai mwaka 2022 jijini Nairobi.
Pursuant to Section 6A of the IPOA Act, IPOA is undertaking independent investigations into the supposed involvement of DCI Special Service Unit SSU in the disappearance of Zulfikar Ahmed Khan and Zaid Sami Kidwai, both Indian nationals, and their Kenyan driver Nicodemus Mwania in July 2022 in Nairobi. IPOA will, as a matter of priority, make appropriate recommendations.
IPOA bado inafanya uchunguzi kwa waathiriwa 112 kwa madai ya kutoweka kwa kulazimishwa na baadaye baadhi yao kupatikana wakiwa wameuawa.
Authority launched own motion investigations into incidents in which 13 dead bodies were recovered in River Tana on diverse dates. All the bodies were at an advanced state of decomposition and had torture wounds. In addition, 11 bodies had stones tied to them. Status of investigations are ongoing. Preliminary investigations point out that the nature of injuries sustained or cause of death point to same or similar perpetrators. IPOA is undertaking investigations into 112 victims of alleged enforced disappearance to date.
Kufikia sasa maafisa wanne wa SSU wako chini ya ulinzi wa polisi wakisubiri kufikishwa mahakamani kujibu mashtaka ya matumizi mabaya ya ofisi, kula njama ya kutekeleza uhalifu na utekaji nyara. Inspekta Mkuu Peter Muthii, Koplo Joseph Mbugua, Koplo Francis Ndonye na Koplo John Kamau walikamatwa Jumamosi na walikuwa miongoni mwa maafisa 21 waliohojiwa katika kitengo cha maswala ya ndani IAU Ijumaa. Nikiripotia runinga ya Ebru, mimi ni Ode Francis.